Habari zenu ndugu zangu, ninawatakia pia jioni iliyo njema. Siku ya leo ilikuwa ni mchana, kijana wangu ameibiwa pikipiki. Wamechukua pikipiki, alikuwa kijiji cha Italula, kata ya Ihimbo. Amepaki hapo, kuna jambo anafanya, kuna watu wamekuja kuchukua pikipiki. Ndugu zangu, marafiki zangu, vijana wa bodaboda wengi wameondoka, wameenda sehemu mbalimbali. Kwenye WhatsApp magrupu mbalimbali nimewatumia ndugu zangu, lakini pia kwenye Facebook nimetuma chassis number, nimetuma plate number. Pikipiki yangu ni Fecon MC 333 FPM. Kwa ndugu zangu, Mungu wangu yupo. Kisasi ni kwa Bwana. Nilishaona changamoto hizi, nishaona sana. Kuna siku moja ambayo ilikuwa bahati nzuri kwamba Bwana alinionyesha matukio na hata kijana wangu nilimwambia, leo limetimia. Nadhani watu wamezoea sana kuwa wezi, wamezoea sana. Sasa kwa hatua hii walipofikia hapa, ingekuwa heri kwao kama wasingezaliwa. Hapa Ihimbo kila ukichukua pikipiki wamekuwa wakiiba, kila ikichukuliwa pikipiki wanaiba. Ndugu zangu, nimeumia sana. Pikipiki na mwezi mmoja, nimeumia sana. Hapa nilipo sina raha. Naomba mtu yeyote atakayeweza kuiona hiyo pikipiki tufanye mawasiliano. Akili yangu mimi haipo vizuri. Kwa wale wote wanaonifahamu mikoa mbalimbali, vijiji mbalimbali, akili yangu mimi haipo vizuri kabisa. Ninaomba endapo kuna mtu ambaye anajua, anatambua ya kwamba alikuwa amepangilia kuniibia, wao ni watu wa Ihimbo, iwe Italula, iwe Ndiwili na sehemu zingine, wanirejeshee pikipiki hiyo. Mungu wangu sio kiziwi, Mungu wangu sio bubu, Mungu wangu anaona mbali sana. Watapata tabu sana, watapata wakati mgumu sana. Pikipiki yangu ni Fecon na mwezi mmoja. Niwaombe ndugu zangu, popote pale ambapo munaisikia sauti hii, wao wamezoea watu wengine, Mungu wangu ni moto ulao. Vijana wameondoka, wako polini, watu wamesafiri mpaka muda huu wanatafuta pikipiki, wameacha shughuli zao kwa sababu ya watu waliozaliwa na mama zao, wamezaliwa na baba zao, wanategemea kuiba vitu vya watu. Naamini Mungu atatenda jambo ambalo litakuwa ni historia. Sijawahi kuibiwa, lakini kwa hili Mungu wangu hatanyamaza. Mahali ambapo nilichukua pikipiki, kuna kijana aliwahi kupewa pikipiki iliibwa hospitali ya wilaya ya Kilolo, amepaki wakachukua. Na nilikochukua mimi pia ni kwa huyo huyo, wameiba pikipiki tena.
Asanteni sana ndugu zangu, naomba tupeane ushirikiano kwa ajili ya kuitafuta pikipiki hiyo. Asante sana.